Ndugu zangu wapendwa, nataka niweze kuchukua nafasi hii tena masaa haya ya jioni kwa ajili ya kuzungumzia somo hili ambalo linasema kwa nini tuwahusishe Waislamu ama tushughulike na Waislamu kwa habari za uzima wa milele. Kwa nini tuwahusishe Waislamu kwenye habari hizi za uzima wa milele? Watu wengi ambao wanaishi katika ulimwengu ambao tunaishi, matajiri, wafalme na viongozi wa dini, sio wengi ambao utaona wakiona kana kwamba Waislamu wanahitajika kuhusishwa kwenye ufalme wa Mungu, na wengine wana assume ya kwamba Waislamu vile wanavyoabudu wako sawa, na Wakristo vile wanaabudu wako sawa, na Wahindi vile wanavyoabudu wako sawa. Ndio naona juzi katika serikali ya Kenya walitengeza siku ya maombi, na siku hiyo ya maombi walihusisha dini zote na kila dini ilipewa muda wa kuomba. Kwa hivyo ina maana serikali ya Kenya hakuna dini yoyote ambaye inabagua, na hiyo ndiyo sheria ya serikali. Serikali zote utapata ya kwamba kila serikali, iwe ni serikali ya Kenya, iwe ni serikali ya Tanzania, iwe ni serikali ya Uganda, ama serikali yoyote ambayo iko chini ya jua, utapata ya kwamba haiwezi ikabagua dini na dini ingine. Yaani wanasema kuna uhuru wa kuabudu. Kuna uhuru wa kuabudu. Kwa hivyo uhuru huu wa kuabudu unapea kila dini ruhusa kwa ajili ya kuabudu kile wanachoabudu. Sasa ndio tunaona ya kwamba hata devil worshiper hata devil worshippers wamepewa uhuru wao wa kutangaza kile ambacho wanachokiabudu. Na tunapata ya kwamba tumeingia katika mwezi wa Ramadhani ambao Waislamu wanafunga, na ndio naona hata rais wa Kenya anapohutubia Kenya anamalizia kusema ya kwamba Waislamu ninawatakia Ramadhani nzuri. Na vile vile akasema Waislamu muombee Kenya yetu hii, maana Kenya yetu hii iko na ugonjwa wa corona. Kwa hivyo serikali ya Kenya ikiongozwa na Uhuru Kenyatta, ambaye Uhuru Kenyatta ni Mkristo, kanisa yake anayeenda ni kanisa ya Catholic Church. Uhuru Kenyatta si Muislamu, haendagi msikitini. Uhuru Kenyatta yeye anaendaga kanisani. Lakini leo amewahusisha Waislamu kwa ajili ya maombi waweze kuombea nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo kile kitu ambaye ninataka niseme ni kwamba si wengi ambao wanaweza kuwafikia Waislamu, wala si wengi ambao hawawezi wakalala ama wakakosa usingizi kwa sababu Waislamu wamepotea. Wengi wanasema Waislamu wako sawa, wachana na Waislamu, wana imani yao, wewe enda kwa imani yako, wachana na imani ya watu wengine, Waislamu wako sawa. Lakini kile ambaye ninajua watu kama hawa si kupenda kwao. Si kupenda kwao. Unaweza ukaona mtu ni msomi, lakini kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambaye asiyoelewa. Unawezekana hata president wa Kenya anajua Waislamu lakini hajui Uislamu. Maana kuna Waislamu na kuna Uislamu. Uislamu ni mafundisho ambayo Waislamu wanayaamini. Uislamu ni mafundisho ambayo Waislamu wanaamini. Kwa hivyo Waislamu ni waathiriwa ama ni waumini wa imani ya Kiislamu. Mafundisho ambayo Uislamu inafundisha, Muislamu anaamini. Ndio uwe Muislamu lazima uamini mafundisho hayo. Bila kuamini mafundisho hayo, wewe hauwezi ukakuwa Muislamu. Kwa hivyo utakapokuwa wenye kusoma Uislamu, hautaangalia vile ambavyo Waislamu wanavyovaa. Yaani uangalie Muislamu anavaa kanzu, Muislamu anavaa kofia, Muislamu anaenda kusali mara 5 kwa siku, Muislamu anafunga saumu. Haya hayatoshi kujua Uislamu.
Ukitaka kujua Uislamu, Uislamu uko ndani ya vitabu. Uislamu uko ndani ya vitabu. Vitabu gani? Vitabu ambavyo vimeandikwa na waumini wa Kiislamu pamoja na historia ya mtume wao Muhammadi. Maana Uislamu umewekwa juu ya msingi, ama yule ambaye ndiye msingi mkubwa wa Uislamu, ama ambaye anategemewa sana kama nabii ambaye Waislamu wanamtegemea sana na mafundisho yake ni Mtume Muhammadi. Na huyu Mtume Muhammadi maisha yake na historia yake, kile ambacho kimeandikwa kwenye Qur'ani anadai ni wahai ama ni ufunuo ambaye yeye mwenyewe aliweza kutoa kwa Allah. Huyu Allah wanadai ya kwamba ni Mungu, wanadai ya kwamba ndiye Mungu, na kwa sababu ndiye Mungu inahitajika Waislamu wamtumainie huyu Allah, na vile wanamtumainia huyu Allah na wamtumainie mtume wake ambaye anaitwa Muhammad. Kwa hivyo sasa kuna mafundisho ya Allah na kuna mafundisho ya Muhammad. Kuna mambo ambayo Muhammad aliyasema na kuna maneno ambayo Muhammad anadai aliambiwa na Allah. Haya maneno yale yako ndani ya Qur'ani ni kipengele kidogo sana. Ndani ya Qur'ani kuna kipengele kidogo, lakini yale ambaye ni mengi sana, yale ambaye ni mengi yanapatikana ndani ya hadithi za Mtume Muhammad na vitabu zingine ambavyo vimeandikwa na mashehe na maulamaa wa dini ya Kiislamu na maulamaa wa dini ya Kiislamu. Kwa hivyo ile kitu ambayo nataka niweze kusema ni kwamba leo hii tuko na Waislamu wengi sana ambao wamevaa kanzu wakafikiria ndio wamekuwa Waislamu. Leo hii tuko na Waislamu wengi sana ambao hata Uislamu mwenyewe hawawezi wakaujua, hawawezi wakauelewa. Wao waliambiwa ya kwamba kuwa Muislamu ni kusema maneno machache, kusema hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wake, na Yesu si Mungu, na Yesu si mwana wa Mungu. Na akaambiwa unataka jina gani katika Uislamu? Akasema Abdalla, akasema Ali, ama akasema jina lolote alilolisema. Kutoka hapo yeye akaenda msikitini, akapata ya kwamba kunatolewa viatu, watu wanaoga mikono, watu wanaoga mapua, watu wanaoga masikio, watu wanaoga miguu. Wakaambiwa hii ndiyo njia ya kutawadha wakati ambapo mtu anapoingia kwenye nyumba ya Mungu inaitwa msikiti. Alipofika kule kwa msikiti akapata ya kwamba watu wanapanga laini. Watu wanapanga laini na kuna imamu ambaye anawaongoza, alafu wanasujudu. Kwa hivyo kuna Waislamu ambaye wanajua tu Uislamu ni kusujudu. Yaani mtu akiinamisha tu kichwa chake tu alafu agogeze kichwa chake chini, basi anaamini huo ndio Uislamu. Ninaposikiliza mwalimu mmoja wa Tanzania anaitwa Mwalimu Mazinge, mzee fulani ambaye anahubiri kule Tanzania. Ninapomsikiliza sana kwenye video zake, alikuwa anaelezea Uislamu ndani ya Biblia. Uislamu ndani ya Biblia. Na wakati alipokuwa anaelezea Uislamu ndani ya Biblia, kipengele ambacho waliweza kutumia ni kitabu cha Kutoka 3. Inaitwa sura ya kijiti. Katika hii sura tunapata ya kwamba Musa, Mungu alimwambia vua kiatu chako mguuni, maana mahali unaposimama ni nchi takatifu. Kwa hivyo Muislamu leo akisikia mahali kumevuliwa kiatu, mahali ambapo Mungu amesema vua kiatu, anasema basi huo ndio Uislamu. Kwa maana Uislamu ni kuvua viatu. Lakini mimi nimeshaona hata Wakorino na dini zingine nyingi ambazo zinavua viatu vyao wanapoingia mahali pao pa kuabudu. Sasa kama kuvua kiatu ndiyo kusababisha mtu awe Muislamu, wale Wakorino nao wenye wanavua viatu wakiingia kanisani, basi hao ni Waislamu. Kwa hivyo hizo ni hoja ambazo ni hoja dhaifu, ambazo hazina mguu wala hazina mapua. Kwa hivyo kile ambacho nataka niseme ni kwamba kuna Waislamu wengi wengi wengi, mamilioni ya Waislamu ambao walisilimishwa kwa maneno machache. Kwa mfano, Nataka niweze kutoa andiko ambayo Waislamu saa zingine wanalitumia, na baada ya kulitumia andiko hili wanasilimisha watu wengi sana. Lakini nataka tuweze kuliangalia andiko hili tuone kama Waislamu wanatumia ukweli ama wanadanganya ndio watu wakuwe Waislamu. Kuna kitabu kinaitwa Luka 4 mstari wa 17. Luka 4 mstari wa 17. Kuna maneno yafuatayo ambaye hakuna Muislamu yoyote atakayeweka mhadhara ama mjadala mahali ambapo hakuna walimu wa pade ya Wakristo, na akiwapata Wakristo ambao pengine hawajaweza kujua jinsi ambavyo Waislamu wanavyotumia ujanja, wakiwapata wanawadanganya tena, wanawadanganya tena sana. Katika hii Luka 4:16 inasema hivi, inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Kwa hivyo hapa kuna maneno ambayo yako ndani ya Biblia ya kwamba Yesu aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi. Na kwa sababu Biblia haijaandikwa kwa Kiswahili, Biblia katika asili yake, Agano la Kale limeandikwa kwa Kiebrania, Agano Jipya limeandikwa kwa Kigiriki. Sasa baada ya watu kuhitaji tafsiri ambazo ni za lugha ya Kiswahili, haswa Waswahili ndio wametafsiri Biblia kutoka kwa Kiingereza kuleta kwenye Kiswahili. Kwa hiyo wakati walipokuwa wanaweka maelezo nyuma ya Biblia, ama tuseme kamusi ndani ya Biblia, katika Biblia ya 1952 wanaandika ya kwamba sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Kwa hivyo Muislamu atakapokuja mahali kuhubiri, atakuja asome Luka 4:16, alafu aseme si unaona Yesu aliingia sinagogi, enda nyumba ya Biblia. Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi. Sasa Mkristo anapoona sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, basi anaambiwa si unaona basi Yesu alikuwa anaingia msikitini? Na Yesu kwa sababu alikuwa anaingia msikitini, basi Yesu Muislamu. Na kwa sababu wewe unataka kumfuata Yesu, lazima uende msikitini kama Yesu. Wewe silimu, uwe Muislamu kama Yesu. Kwa hivyo baadhi ya Wakristo wakawa wamesilimu kwa njia hii, wakawa wamesilimishwa kwa njia hii. Sasa jambo hili hebu tuweze kuliangalia kwa ufasaha, ama tujaribu kupanua mawazo. Kwanza tupanue mawazo ya kwamba wakati ambapo Qur'ani inaposema, Qur'ani inasema katika wakati Muhammad anapokuja, amepata kuna dini zilizotangulia. Amepata kuna dini kama vile ya Uyahudi, anapata kuna dini kama vile ya Ukristo. Na Wayahudi walikuwa na mahali pao pa kuabudu. Hawakuwa wanaabudu mahali pamoja na Wakristo, hapana. Wala hata saa hii mahali ambapo Wayahudi wanapoabudu si mahali pale pale Waislamu wanaabudu. Wayahudi wana msikiti wao ama wana sinagogi yao, na hawa Waislamu wana msikiti wao. Sasa niko hapa na Qur'ani ambaye sasa nataka tuweze kuangalia reality ama tuangalie ukweli wa maneno, ukweli wa maneno vile ulivyo. Kwa mfano sasa tunapata ya kwamba Muislamu amehubiri, ameenda akahubiria watu akawadanganya ya kwamba msikiti ni msikiti ndio sinagogi. Hapa niko na Qur'ani ambaye Qur'ani hii inaitwa Al-Muqtab. Inaitwa katika tafsiri ya Qur'ani tukufu, imetafsiriwa Kiswahili na Shehe Ali Muhsin Al-Barwani. Ali Muhsin Al-Barwani huyu ni msomi mkubwa ambaye anaaminika katika ulimwengu wa Kiislamu. Hakuna Muislamu ambaye ana akili timamu anaweza kubishana na msomi kama huyu. Waislamu ambaye tuko nao leo ni bububu, hawa ambaye wanasubuka subuka wakiwa na mitabu akina Mazinge na wengine. Hao ni Waislamu bububu. Hawa ni Waislamu wasomi ambao nataka tuweze kuangazia elimu yao na elimu ambayo ni ya Waislamu ambao wanasunguka sunguka barabarani. Hebu tusikilize. Kwa mfano wamesema wamehubiri wakawadanganya Wakristo wa kwamba msikiti ni sinagogi. Lakini ndani ya hii Qur'ani katika sura ya 22 mstari wa 40, 22:40 katika hii Qur'ani unapata ya kwamba Qur'ani inakataa msikiti si sinagogi. 22:40. Nataka tuweze kusoma kwa pamoja. Tunasoma 22 mstari wa 40. 22 mstari wa 40. Nafikiri hapo tunaweza tukaona zote kwa pamoja. Inasema, na wale ambao wametolewa manyumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lao kuwa Mwenyezi Mungu hawakigi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti, ambamo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi. Hapo kuna nyumba za ibada ambazo zimetajwa. Kuna makanisa, kuna masinagogi na kuna misikiti. Kwa hivyo ukweli ni kwamba Muislamu anapohubiri, anapoenda kwenye mkutano, alafu anawahubiria Wakristo ama watu ambao anataka waingie katika Uislamu, awaambie ya kwamba sinagogi ni msikiti, atakuwa ameenda kinyume na mafundisho ya Qur'ani. Maana Qur'ani inasema ya kwamba sinagogi si msikiti. Lakini Waislamu ambaye tuko nao leo wakiwa wanatumia maelezo, si aya ya Biblia, maelezo ambaye yako ndani ya Biblia, na si Biblia ya Kiingereza, na sio Biblia ya King James, na sio Biblia ya Good News, ni Biblia ya Kiswahili ambayo ni ya tafsiri ya 1952. Wale ambayo walio tafsiri Biblia ile, maelezo nyuma wakaweka sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, sio msikiti wa Waislamu. Ni msikiti wa Wayahudi, na haijazungumzia msikiti wa Wayahudi kama kabila, bali inazungumzia msikiti wa Wayahudi kama dini. Kwa hivyo kitu ambaye nataka niseme ni kwamba nisije nikapotea kwenye ninaelekea, ni ya kwamba kwa nini sasa tuwahusishe Waislamu kwenye injili hii? Kwa nini tuwahusishe Waislamu kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Kwa nini tuwahusishe Waislamu kwa ajili ya injili ya milele? Ni kwa sababu baadhi ya Waislamu ambao wako katika Uislamu kwa kweli wako innocent kabisa, hawajaelewa ni nini kiliwe, nini kitupwe, hawajaelewa kule ambayo wametoka na kule wanaelekea, kwa sababu wengine walidanganywa tu, wengine wamezaliwa kwa dini hiyo tu na wakapelekwa madarasa. Walipopelekwa madarasa wakawekwa kwenye akili zao Uislamu, wanakula Uislamu, wanavaa Kiislamu, wanaenda Kiislamu. Kwa hivyo hawajawahi kupata dini nyingine, wala hawajawahi kupata challenge ya Uislamu, ama Uislamu haujawahi pata mtu wa kuuchallenge. Leo hii kwa sababu Uislamu hauwezi ukajitegemea, Uislamu hauwezi ukajitegemea, ndio unaona Uislamu umejaa matisho. Hakuna Muislamu mtajadiliana naye amalizie bila kuwa na jaziba, bali labda awe Muislamu msomi vitabu. Lakini Muislamu hohehahe ambaye ni wa msikitini tu kwenda kusali na kufunga saumu, na Muislamu tu wa kuvaa kanzu, hao Waislamu wanafikiria kivingine. Utakapomchallenge, maana hataweza kustahimili challenge yako, basi anamalizia kuwa mtu ambaye ni wafujo na wahasira. Lakini kuna wale ambao bado katikati ya hao wenye hasira, kuna wengine ambao wanagojea kusikiliza, kuna wengine ambao wamegoja kwa ajili ya kupelekewa hoja za msingi. Ni ya kwamba katika mambo ya kidini watu hawapigani kwa mawe, bali na hoja haifujwi kwa mawe, hoja inavujwa kwa hoja ingine ya nguvu kuliko hiyo. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni ya kwamba tukiangalia katika mapu ambaye saa hii tumeweka pale mbele, ni mapu ambayo inatuelezea. Nimekuwa nikiitumia kwa muda mrefu, nimekuwa nikitumia kwa mafundisho yangu, lakini sitawahi choka kuitumia mapu hii, sitawahi kuchoka kutumia mafundisho haya. Sitawahi kuchoka kutumia mapu hii.
Sitawahi kuchoka kutumia mapu hii, maana mapu hii inatuletea picha kamili ya kazi ambayo iko mbele yetu. Tuko na kazi kubwa, ingawa viongozi ambaye tuko nao hawawezi wakaiona kazi hii, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu huyo Mungu ambaye tunamtumikia ametujalia kuweza kupata picha kamili ya kujua ni nini ambaye tunakabiliana nacho duniani. Unajua saa hii watu wanatorokea kwa korona. Watu wanatorokea korona, lakini kuna jambo lingine ambaye ni hatari zaidi ya korona kiroho. Wewe unaona korona ikiwa baya kwa sababu inaua kimwili, lakini haujaweza kuona korona ingine ambaye zaidi ya korona kiroho. Uislamu ni hatari kwa usalama wa watu ambao wanaishi duniani kiroho, ni zaidi ya korona. Uislamu ni zaidi ya korona. Na mimi sijaongelea Waislamu, mimi nimeongelea Uislamu na nikasema Uislamu ukitaka kuujua kubali kusoma. Leo tuko na Waislamu ambao hawajasoma, tuko na Waislamu ambao hata Qur'ani hawajamaliza kuisoma, na kama kunao ambao wameisoma hata Qur'ani yenyewe wamesoma tu kwa kukariri Kiarabu. Unapata ya kwamba Muislamu amekariri Qur'ani kwa Kiarabu, lakini tafsiri ya Qur'ani hana, wala hajui imesemaje, imemtukana, imemsaidia. Kile ambaye yeye anafanya tu ni kukariri tu, anakaririshwa, anakaririshwa, anakaririshwa. Hata utaona ya kwamba wanaenda kwenye mashindano, ni nani ambaye amekariri Qur'ani kuliko mwingine, ni nani ambaye anaiba Qur'ani kwa sauti nzuri kuliko wengine. Lakini huyo mtu ambaye anakariri hiyo Qur'ani, ukimwambia tafsiri kwa lugha yako, wewe mwenyewe umetafsiri hiyo Qur'ani, si wengi ambao wanaweza wakakwambia imewatukana ama imemwambia nini, hajui, maskini wa Mungu. Sasa basi, ndugu zangu wasikilizaji, ninataka niweze kuwahusisha kwenye kazi hii njema ambaye yule atakayelipa, hakuna mtu wa duniani ana uwezo wa kuwalipa watu ambao hawanasononeka, ambaye hawalali kwa sababu ya kuona ni akina nani ambao wamedanganywa na dini ya Kiislamu, ambao wanafaa kurudi na kurudi zizini. Mimi leo niko na mshangao, mimi leo niko na mshtuko, kwa maana watu ambaye singedhani wanaweza kusilimu, sasa vile ninaongea hapa wamesilimu na bado wamewekwa katika kizibani wakigojewa wasungukwe nao ili waseme ya kwamba si unaona hawa walikuwa walimu wa Kikristo, lakini sasa wamesilimu. Inawezekana wameahidiwa vitu kadhaa wa kadhaa. Inawezekana kuna vitu kadhaa wa kadhaa ambayo wameahidiwa wakaingia katika dini ya Kiislamu. Lakini kwa kweli dini ya Kiislamu hakuna tumaini, wapendwa. Dini ya Kiislamu si watu wengi ambao wanaweza wakakwambia. Wengine watakwambia wanavaa nguo ndefu wanawake, Uislamu ni kuvaa nguo ndefu. No, inawezekana ukavaa nguo ndefu. Kwa mfano hapa niko na kitabu ambacho kinaitwa Biblia, ambayo nataka nisome 2:22 kitabu cha Yeremia, ambaye inasema maneno yafuatayo. Hebu niweze kusoma 2:22 Yeremia. Inasema hivi. Inasema, maana kuna watu ambao wameangazia tu vitu za nje, lakini hawajaweza kuangazia vitu za ndani ambaye zinaweza kukusaidia kiroho, ambazo zinaweza kukusaidia kiroho. Hebu niweze kusoma Yeremia, kitabu cha Yeremia 2 mstari wa 22. Inasema hivi. Inasema, maana ujapojiosha kwa magandi na ukajipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Kwa hivyo katika usafi wa nje ama usafi wa sabuni ama kuvaa nguo yenye imeng'ara ama kuvaa kanzu ya hoiti ama mengine yote ambaye yanaonekana kwa uso wa mwanadamu, nataka nikwambie, lazima uweze kujaribu kujiosha ndani. Lazima uoshwe ndani, uweze kuwa umeng'ara ndani. Na tunapozungumzia ndani, tunazungumzia masuala ya kiroho. Waislamu kama kuna kitu ambaye ni masikini, Waislamu ni masikini wa kiroho. Waislamu ni masikini wa kiroho ambao wanafaa kuhubiriwa habari njema. Na mimi nina imani na ninaamini kabisa, na hakuna mtu ambaye anaweza kunitoa pale, ya kwamba Waislamu kama watahubiriwa na teritori zenye wako wengi ziweze kuigiwa katika injili ambaye ni ya milele, tuko na mavuno mengi sana katika nchi za Kiislamu, watu ambao wamegojea sauti ya Yesu iwaite pale wakuja wamtumikie Mungu. Maana Biblia inasema wakati mmoja watakuja, na wakati watakapokuja wataweza kuwa wa maana sana na msaada mkubwa ndani ya kanisa la Mungu. Lakini kama kuna kitu ambaye kimesababisha injili hii iweze kudidimia, ni kwa sababu tuko na viongozi waoga. Viongozi waoga ndio wanaoongoza Wakristo saa hii. Hakuna viongozi wajasiri. Viongozi waoga ndio wanaoongoza Wakristo kwa leo. Na kama sio uoga, hawana haja na injili kwenda, bali wako na haja na vile ambavyo watakavyojaza tumbo zao. Ndugu zanguni Wakristo, na pamoja na wale ambaye si Wakristo ambaye wanaunga mkono jambo hili, ninataka niwahusishe katika habari hizi ya kwamba kama hatutaweza kutoa miguu kwa gonia, kama hatutaamuka kwenye usingizi ambayo Wakristo wamelala kwa muda mrefu, nataka nikwambie Uislamu utakuwa hatari kuliko korona. Watu wanaomba, wanapiga magoti wakisema korona, Mungu tusaidie. Lakini kwa kweli kama tungeona korona ingine ambayo imejificha ya kiroho, tungeweza kuangazia, tungeweza kuamka usingizini tukabiliane nayo kama vile tunavyokabiliana na korona hii ya kimwili. Angalia leo watu wanavaa mask, watu wanaoga mikono, watu wanajaribu kivyovyote kile wanaweza kujikinga na korona, maana wanaogopa kufa kifo cha mwili. Lakini Yesu wakati mmoja anapoongea na wanafunzi wake alisema, msiogope yule awezaye kuua mwili, msiogope wale ambao wanaua mwili, basi muogopeni yule anaweza kuua mwili na roho katika moto wa jehanamu. Watu wanaogopa mwili wao kufa, lakini watu siku hizi hawaogopi kwa ajili ya kuingia katika moto wa jehanamu ambaye utakufa kifo cha milele, hutawahi onekana tena. Kwa nini uogope kifo hii? Maana hata kama hautakufa kwa korona, bado kaburi na kugoja. Hata kama haujakufa kwa risasi, bado kaburi na kugoja. Lakini kuna wakati mmoja Yesu atakapokuja ataweza kutupea uzima wa milele. Yaani hatutawahi kufa tena, hatutawahi gojeka korona tena, hatutawahi ogopa jabazi, hatutawahi ogopa polisi, maana Yesu ndiye atakayekuwa mfalme tena, tutakuwa pamoja naye. Kama kuna mahali watu wanafaa kujiandikisha na kuweza kujaribu kivyovyote waweze kuingia ndani yake, ni mahali ambapo kunaitwa mbinguni, ni mahali ambapo watu wameandaliwa ufalme wa Mungu. Sasa basi, ni lazima watu wajue ya kwamba dini ya Kiislamu ni dini ambayo iko na mafundisho kinyume na ukweli wa Mungu. Hata liwe liwao, piga risasi ama ufanye nini, nataka nikwambie hakuna siku Waislamu watafundisha ukweli. Hakuna siku. Waislamu wataendelea kudanganya watu, Waislamu wataendelea kuhubiri uongo wakati wanapodhani wanahubiri ukweli. Unajua Wayahudi wakati ambapo walikuwa wanaua watu, ama tuseme mtu kama vile Sauli. Wakati Sauli alipokuwa anapewa barua kutoka kwa wakuu wa makuhani na anaambiwa aende awafunge wale waitao jina la Yesu, ama watu wa njia hii ambaye ni Yesu mwenyewe, awafunge na kuwapeleka gerezani na wengine kuwaua. Alikuwa anafanya kazi hiyo akiwa anafikiria ni Mungu anafanyia kazi, akiwa anafikiria ni Mungu anafanyia kazi. Lakini wakati alipoitwa na Yesu, wakati alipokuwa anaelekea Dameski, hapo ndipo alipopata picha kamili ya kwamba alikuwa anaangamiza watu wa Mungu. Hebu sikiliza katika Galatia 1:13, katika Galatia 1:13 vile ambavyo Paulo anavyosema wakati alipotokewa na Yesu, alikuja bado akaweza kutoa akaweza kushuhudia akasema ya kwamba maana mumesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba nililiudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami niliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hilimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona ni vyema kumudhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Kisha baada ya miaka 3 nilipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa, nikakaa kwake siku 15. Lakini sikuona mitume mwingine ila Yakobo ndugu yake Bwana. Na hayo ninayowaandikia angalieni mbele za Mungu, sisemi uongo. Kwa hivyo huyu Paulo wakati alipokuwa anaitwa Sauli, alikuwa kwenye dini ya Kiyahudi na alikuwa anafanya kibarua aliyokuwa amepewa, kwa sababu alikuwa anashika zile mapokeo ambaye ni ya dini ya baba zao, ni ya dini ya baba zake, na akawa ni mwaminifu kabisa katika dini ya Kiyahudi. Lakini wakati alipotokewa, anasema anamshukuru Mungu kwa sababu aliona ni vyema kumudhihirisha mwanawe ndani yake. Kwa hivyo Paulo amekuja kufanya kazi kubwa, amekuja kuwaokoa watu wengi sana ambao amewahubiria. Kuna masauli wengi sana ndani ya Uislamu, kuna masauli wengi sana ndani ya miji ya Kiislamu, lakini hawajaweza kufikiwa na ujumbe wa Yesu ili waweze kuokolewa. Kwa hivyo tunahitajika tuweze kujua ya kwamba liwe liwalo, lazima tutrain, lazima tujifunze kwa ajili ya kukabiliana na hoja ambazo Waislamu saa hii wanajipanga, ambao wamefundisha watu kadhaa wa kadhaa kwa ajili ya kuangamiza Ukristo duniani na kwa ajili ya kutarajia Uislamu uweze kuwa ndio unaongoza dunia. Hilo ni jambo ambalo tunasema lishindwe katika jina la Yesu. Haliwezekani, kwa sababu Mungu atatupea uwezo utokao juu. Mungu atatusaidia kwa ajili ya kukabiliana na mafundisho ya uongo yanayoenezwa na dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu, wapendwa, imekuja ikakataa Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, ambapo Biblia inaweka wazi ya kwamba yule asiyeamini Yesu ni mwana wa Mungu amepotea. Wale ambao wanamwamini mwana wa Mungu ndio wana uzima. Kwa hivyo Uislamu unaposema Yesu si mwana wa Mungu, tutasema tunataka tuweze kufungua shule. Wale ambaye wananifuatilia sana kwenye mtandao wa YouTube, wale ambao wananifuatilia kwenye mtandao wa Facebook, nimeweza kuona ya kwamba tuweze kuanza shule, watu wengi waweze kufundishwa jinsi ya kukabiliana na dini hii. Maana kama dini hii hatutaweza kutafuta namna ya kuenda katika eneo lao, nataka nikwambie itakuwa ni vigumu sana kuwahubiria hawa Waislamu. Lazima kuwe na njia mwafaka, lazima kuwe na njia yake ya kuenda katika sehemu hizi ambazo tunaona ya kwamba zimechukuliwa na dini hii ya Kiislamu. Wapendwa, inawezekana watu wengi sana, kwa sababu hawajaongozwa na Roho wa Mungu, wanaona kama tunaishi tu nyakati ambazo ni kama zile za kale. Lakini wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu, wana macho ambaye ni ya kiroho, wanaona ya kwamba tuko katika sehemu za lala salama. Wanaona ya kwamba tuko wakati ambapo kama kuna kazi kubwa ambaye saa hii watu wanaweza kuangazia kivyovyote, ni kazi ya kupeleka ujumbe mahali ambapo ujumbe haujafika. Hiyo ndiyo kazi saa hii ambaye tunahitajika kuangazia na kupea kipaumbele. Saa hii si wakati ambapo leo watu wataweza kuchukua ama kutafuta pesa wajaze kwenye maakaunti zao. Saa hii ni watu kutoa pesa kwenye maakaunti zao kwa ajili ya kueneza ujumbe wa Mungu. Na nimewahi kusema ya kwamba sio lazima iwe dasha, pana. Watu ni wengi ambao wamejitoa kwa ajili ya kuhudumu, kwa ajili ya kuenda katika sehemu ambazo watu hawajafikiwa na ujumbe huu. Katika territory hizi ni territory ambazo zinahitajika watu waweze kuingia. Sasa basi, mimi binafsi nimejitoa muhanga. Mimi binafsi nimejitoa muhanga na nimejitolea kuweza kusimama kiwima liwe liwalo. Ninataka niweze kuwafundisha watu wengi, ninataka niweze kuwa na wanafunzi wengi ambao nitaweza kuwafundisha kile kidogo ambaye ninakijua. Ninaomba tuweze kugawana, na ninajua ya kwamba Mungu ataleta wengine ambao watakuwa wanafunzi kwa muda mchache, lakini kwa muda mwingi watakuwa zaidi ya mwalimu aliyewafundisha. Mimi nataka nikwambie leo, watu wamepiga makofi wakapigia madaktari ambao wanatibu korona, lakini madaktari hao waliotibu korona walipitia kwa mwalimu, lakini hawakupigia makofi mwalimu.
Lakini walipigia daktari, lakini daktari alipita kwa mwalimu. Kwa hivyo kitu ambaye nataka niseme ni kwamba inawezekana ukapita mikononi mwangu kama mwalimu, lakini kesho ukawa mwalimu mzuri kuliko mimi. Watu wakawa wanapata msaada mkubwa kwa ajili yako. Lakini utakujaje kuwa mwalimu kama haujakuwa mwanafunzi? Jamani. Sasa kitu ambayo tunahitajika tufanye ni ya kwamba tugharamike sisi zote. Maana mahali ambapo nataka nianze, nataka nifungue mahali kama shule, nataka niweze kukoboa ama kukodisha nyumba, ile nyumba iweze kuwa na vifaa, naomba iweze kuwa na videos ambazo zitakuwa zinachukua, alafu hayo yote yanachukuliwa yanawekwa kwenye mtandao, ili wale ambao hawataweza kuja kwa darasa wanaweza wakafuatilia kwa mtandao kwa masaa yenye wao wanapata. Maana tukisema ya kwamba leo nifungue shule hapa Nairobi, kuna watu walio Tanzania, kuna watu wako Marekani, kuna watu wako sehemu za Waarabu ambao wanahitajika kujifundisha, na kwa sababu hatutaweza kwenda Marekani kuwafundishia kule, tunaomba tuweze kuweka mikakati, tuweze kutumia hali ambazo siko saa hii. Maana saa hii tunaona teknolojia iko juu, teknolojia iko juu, tunaweza kutumia teknolojia hiyo alafu tuweze kuwafikia wapendwa wengi ambao wako katika nchi za kigeni, ambao wako katika nchi za diaspora. Ndugu zangu wapendwa, tunahitajika, tuko na vitabu ambaye tuko nazo, ingawa mimi binafsi ninahitaji niweze kwenda Tanzania, ninahitaji niweze kuchukua kwenda Tanzania wakati maneno haya yatakayopita haya ya corona tuweze kufunguliwa. Mimi nitakimbia Tanzania mahali kunaitwa Kariakoo, maana kuna vitabu nyingi sana ambaye sina na ninahitajika niweze kuzinunua, na nikizinunua zile vitabu nitaweza kuwa mwenye kutoa hoja za msingi katika vitabu zile. Wapendwa ambao pia na nyinyi mnataka kujifundisha, wakati ulipoenda shule kujifundisha ulinunua vitabu ukaenda shule, usitarajie tena ukose kugharamika katika masuala haya na unatarajia wahubirie hawa mapendwa. Lazima ugharamike pia. Nunua vitabu, nunua Qur'ani, nunua Biblia, nunua vitabu ambazo zinaweza zikakusaidia wapendwa. Nunua vitabu ambazo zinaweza zikakusaidia ili tuweze kufikia lengo ambao tunakusudia. Yule ambaye anaweza kutulipa kwenye kazi hii ni Mungu mwenyewe, lakini kuna watu wengine ambao wataweza kutumia mizaha, kuna watu wengine ambao watatumia kejeli ama njia yote ambayo watakayetumia, lakini hiyo isikutishe. Mtu akitumia kejeli isikutishe, mtu akitumia dhihaka isikutishe. Walidhihakiwa wengi, walikejeliwa wengi. Wewe ile kitu nataka tufanye ni kulenga mahali ambapo tunaelekea. Wale nao ambao wanatoka katika dini ya Ukristo wanaanza kwenda kwa dini ya Uislamu kwa ajili ya maslahi. Nataka nikwambie, uzima wa milele hauwezi ukanunua kwa pesa. Uzima wa milele hauwezi ukanunua kwa pesa, kwa sababu pesa utapewa na Waislamu, lakini umepoteza uzima wa milele. Afadhali ubaki hapa kwa Yesu, maana kuna uzima, lakini kule kwa Uislamu hakuna uzima wa milele. Hey. Sasa kitu ambaye ninataka niweze kuangalia ni ya kwamba hata Muhammad mwenyewe katika 46 mstari wa 9 Qur'ani anasema, mimi si kiroja mpya katika mitume. Mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala watakavyofanywa wafuasi wangu. Hebu tuweze kusoma hapa, anasema hivi: sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Sifuati ile yaliyofunuliwa kwangu, na si kuwa mie lolote, ila ni muonyaji tu ninayedhihirisha kila linalohitajika. Yaani huyu Muhammad mwenyewe hawezi akaambia wafuasi wake ni nini ambacho kiko mbele yao. Yeye mwenyewe hajui kile kiko mbele yake. Vile tunaongea saa hii, Muhammad yuko kaburini, na Waislamu ambaye saa hii wanafunga saumu bado wanamswalia mtume wao. Mtume wao wako kaburini bado wanamswalia. Tena wewe uniambie nimwache Yesu niende kwa Muhammad? Inawezekana hata kwa uchawi, inawezekana hata kwa dawa. Nimwache Yesu ambaye vyote vinamalizika kwake, niende kwa mtu ambaye hata hajielewi yeye mwenyewe? Haiwezekani mimi nikamfuata Muhammad, na wale ambaye wanatoka kwa Yesu wanaenda kwa Muhammad, ole wenu nyinyi. Ole wenu nyinyi. Kuna watu ambao Wameangalia vitu ambavyo ni vya dunia, vitu vya muda mchache. Nataka nikwambie saa hii, nikasema ninaweza nikasilimu. Mimi najua ya kwamba Waislamu watanipea hata milioni za pesa. Ninajua watanipea milioni za pesa. Kama ni pesa nahitaji, mimi najua saa hii. Nikasema ya kwamba nasilimu. Nataka nikwambie sitakufa masikini. Nitakufa nikiwa tajiri, tena tajiri mkubwa. Lakini siwezi abadan, siwezi. Mimi hata kama kuna Muislamu anaota akifikiria Dasha atakuja kusilimu, hiyo ni ndoto baya bwana. Hiyo haiwezi ikatimia. Mimi kamwe siwezi nikakuwa Muislamu. Na ni kwa sababu gani? Si kwa sababu nauchukia Uislamu. Hapana, ni kwa sababu nimeusoma Uislamu. Na kama Waislamu ambayo walio ndani ya msikiti wangesoma Uislamu, kusoma Uislamu ni kusoma vitabu vya hadithi, matendo ya Muhammad yote. Wewe niambie, Muhammad alikuja akaenda akamnyang'anya mtoto wake mke, akamuoa, baadaye akasema haya imekuja inasema Muhammad si baba yoyote. Huwezi kuona hiyo ni uongo hiyo. Huwezi kuona hiyo ni uongo. Wakati gani Mungu atasema wewe si baba yoyote wakati umezaa watoto? Wale watoto wataita nani baba? Wakati ambapo Waislamu wanasema wakeze mtume ni mama za waumini. Wakeze mtume watakuwaje mama za waumini wakati mume wao si baba yenu? Waislamu nataka niwaambie mpinduke bana. Lazima mpinduke, mumrudie Mungu wa kweli, mrudi kwa Yesu anayeokoa. Muhammad hawezi akaokoa mtu kwa hii dunia. Wapendwa ndugu zangu, ninataka niwakabidhi na niwaalike, niwaambie kwamba tumepanga, tunahitajika pawe na shule, na sio shule hivi hivi, hapana. Nataka mtoe sadaka zenu, nataka mtoe pesa zenu, tutengeneze kitu ambaye ni ya maana, ambayo itasaidia ulimwengu huu. Inawezekana kupitia kwangu mimi Dasha iweze kuwa dunia hii ikapata elimu. Hawezi ukajua, na kutumia kwako wewe unawezekana ukafanya kazi hii ikaendelea. Tushikane mkono, nishike mkono, tuendelee na kazi hii. Usinyamaze ndugu yangu, usije ukaweka mawazo mengine. Hapana, lega mahali ambapo tunaelekea. Sehemu hii yote unaona, mahali ambapo unaona pana green inaitwa Islamic territory. Hii yote ni Islamic territory. Mahali ambapo kuna Islamic territory hatujaweza kuingia wapendwa. Hatujaweza kuingia wapendwa, kwa sababu watu wengine wameogopa matisho. Wameogopa matisho ambayo yako hapa. Oh, ati mkienda huko mtauawa. Hakuna kuuawa, usidanganywe na mtu. Tutapeleka injili ya malaika watatu, tutapeleka injili ya milele huku, tutapeleka kama tutaungana pamoja, hata kama tutakufia huku, hatutakuwa wa kwanza kufa hapa. Walipigwa mawe watu wa Mungu, walikatwa kwa mishimeno watu wa Mungu, walikatwa vichwa vyao watu wa Mungu kwa ajili ya injili hii. Kwa nini tusihubiri kama tutakufa kwa injili hii? Basi ni sawa, ni sawa. Lakini kwa sababu hawa watu wao kwao hatujaingia, lakini kwetu wametuvamia, wamekuja katika territory za Wakristo, wamejaa, wanaweka muhadhara kila siku. Angalia jamaa wako hapa ambaye ndiye mwenye kusilimisha wale ambaye nasema ambaye mtawajua hivi karibuni, sitataja majina yao, lakini karibuni hivi mtajua na mtastuka. Unajua hamjajua ni nani nasema, lakini mtawajua na mtashangaa, maana ni watu hamngefikiria wanaweza kusilimu. Wacha niweze kukuonyesha vitu kadhaa hapa ya kwamba kuna jamaa ambaye amesilimishwa, na baada ya kusilimishwa yeye kazi yake tu sasa ni ya kusilimisha watu, ni ya kusilimisha watu.
Koro an agombo ni uting'na mana lwetu no malo, achiel no kende. Emiting'o na malo. Kato idhi nuoyo kaka wacho.
Inshallah Tunataka kusilimu inshallah.
Ok kamano. Koro udhi mana nuoyo kaka wacho.
Nasilimu hao.
Wakwongo wacho gi dho Kiarabu, kato koro wawacho gi dholuo, mwachako wach gi Kisungu. Kiswahili bung'eyo? To Kiswahili uwinjo. Bas koro unuoyo bang'a. Wach ni bismi lahi Rahman Rahim ashhadu an la ilaha illa Allah
An la ilaha illallah
wa ashhadu
wa ashhadu anna
anna Muhammad Rasulullah.
Muhammadan Rasulullah.
Akuong'ora gi chunya kendo awacho gi dhoga
Akuong'ora gi chunya kendo awacho gi dhoga
ni onge Nyasaye moro amora
onge Nyasaye moro amora
mowinjore olam gi ratiro
mowinjore lam gi ratiro
Mana Ruoth Nyasaye achiel kende.
Mak mana Ruoth Nyasaye achiel kende.
Kendo akuong'ora gi chunya.
Kendo akuong'ora gi chunya.
Kendo awacho gi dhoga.
Kendo awacho gi dhoga.
Ni jaote Mohammed.
Jaote Muhammad.
En jaote Nyasaye.
En jaote Nyasaye.
Kendo jatichne.
Kendo jatichne.
To jaote Yesu.
Jaote Yesu.
En jaote Nyasaye.
En jaote Nyasaye.
Kendo jatichne.
Kendo jatichne.
To jaote Abraham.
Jaote Abraham.
En jaote Nyasaye.
En jaote Nyasaye.
Kendo jatichne.
Kendo jatichne.
To joote duto.
Joote duto.
Gin joote Nyasaye.
Gin joote Nyasaye.
Kendo jotichne.
Kendo jotichne.
Onge nyathine.
Onge nyathine.
Bende onge ore.
Onge ore.
Ruoth Nyasaye en e jachwech kende.
Ruoth Nyasaye en jachwech kende.
Iluonge ni Allah.
Iluongo ni
Allah.
Allah.
Wan joluo waluonge ni Ruoth Nyasaye, ok kamano? Jo Kikuyu luonge ni Ngai. To jo Kiswahili luonge ni Mwenyezi Mungu. To jo Wazungu be nozunguka zunguka moyudo ne nying iluonge ni the Almighty God. Koro Jaarabu luonge ni ng'awa?
Allah.
Allah. Yesu gi dhok mane Yesu wache ne luonge ni Eloi. Usesomo wachno? Eloi, Eloi.
Sasa mimi nataka nikuulize mtazamaji na msikilizaji ya kwamba ukiangalia huyu ndugu tayari alikuwa Mkristo, na sasa ile kazi ambayo anafanya katika territory ambazo ni za Wakristo, hii ni kanisa mzima ameisilimisha na ikakuwa Waislamu. Sasa wewe nataka nikuulize, kwa nini sisi tusije tukaingia katika territory za Waislamu? Kwa nini tusiende tuwahubiria Waislamu, tujenge makanisa huko? Ni nini kinasababisha? Ni kwa sababu watu ambao wanadai ni Wakristo ni waoga, na Biblia inasema ya kwamba waoga na wasioamini na waongo wote sehemu yao ni jehanamu, katika 21 mstari wa 8 kitabu cha Ufunuo. Hakuna siku watu ambao wanabeba injili ya milele wataweza kuieneza wakiwa waoga. Angalia hawa watu wanaingia katika territory ambaye haina Waislamu, ni Wakristo tu, na baadaye wanasilimisha watu wote namna hii. Sasa wewe unataka kuniambia kama Ukristo siku kuja utakuja kuisha, ni nini ingine? Ninataka niwaalike wapendwa, tuweze kuungana pamoja. Hali hii si hali mzuri ambayo inaendelea. Hali hii si hali mzuri ambayo inaendelea. Lazima kila mtu aweze kujihoji, aweze kujiuliza ni nini ambacho mimi nitaweza kufanya nitakapokuwa mwenye kuhusishwa kwenye kazi ya Mungu. Angalia,
Ashhadu an la ilaha
watu wengine ambao unawaona wanasilimisha watu ni watu ambao hata hawawezi wakasimama kwenye mijadala yetu, hawana hoja yoyote ambayo wanaweza wakasimamisha mbele yetu, lakini baada ya kuingia mahali ambapo hakuna walimu, wanasababisha watu wengi sana waweze kusilimu.
Tunaangalia, ukimwona mtu anapiga kelele na si Muislamu, maana yake ashakuwa mmoja wetu, kwa sababu pasteri amesema.
Hawa walimu hao walitoka hapa Kenya. Huyo anaitwa Ex-Pastor, mwingine anaitwa Shabani. Walitoka hapa Kenya wakaingia nchi ya Kongo. Walipoingia katika nchi ya Kongo wakachukua wachungaji ambao hawajahitimu kujadiliana na wao. Baada ya kufanya na wao mijadala, walisababisha watu wengi sana kusilimu. Ndugu zangu, nataka niwaambie hivi, kama hatutatumia njia hii ambayo Mungu ametupa kwa saa hii, nataka nikwambie itakuwa vibaya mno wakati Yesu atakapokuja. Lazima tuweze kujua ya kwamba tuko na kibarua ambayo iko mbele yetu. Na hii si kibarua ya Dasha. Hii sio kibarua yako, ni tuungane zote tufanye kazi hii.
Yoyote aliyeona ukweli anataka kusilimu, ameona Uislamu kuwa ni wa kweli, ameona kama mapasteri walichokihubiri hapa tu wamejaribu jaribu, lakini hamna kitu, na Uislamu ndio suluhisho kwa wanadamu, na akaona bila Uislamu peponi haingii, akawa yuko tayari kuwa Muislamu hivi sasa, anakaribishwa kupanda kwenye jukwaa kuja kutoa shahada. Yeyote yule ambaye aliona Uislamu ni haki anakaribishwa kuja kusilimu hapa kabla jua halijazama. Huu ni wakati wa kuiokoa nafsi yako. Ndugu yangu, simama, simama, simama kwa mikono yako, simama kwa miguu yako. Takbir! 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 Takbir!
Sasa mimi ile kitu ambayo ninataka niwaambie wapendwa ni ya kwamba ukiangalia hali kama hii, wewe ukiwa na moyo na wewe uwe ni Mkristo wa kweli, lazima utajiuliza ni nini tutafanya kwa ajili ya haya maneno yaishe. Ni nini ambayo tutafanya kwa ajili ya kuokoa nafsi kama hizi ambazo zimedanganywa? Angalia hawa watu vile wamedanganywa, kwa sababu wale ambaye ni walimu wenye ujanja wao wamekosa kuita walimu wa pande ya Kikristo, wakaenda peke yao wakatafuta watu wasiohitimu, baadaye wamemalizia kuwasilimisha watu na kuwaigiza katika Uislamu. Ni vizuri kama tutaanzisha darasa hapa Nairobi, Kenya, na nataka niwaambie, ungeni darasa hii mkono, sapotini darasa hii kabisa, ili iweze kuwa ni darasa itakayowafundisha watu wote katika ulimwengu huu. Kuna watu wengi sana ambayo wanafuatilia Biblia Nuru ya Dunia, kuna watu ambao wananifuatilia sana sana katika mitandao ya Facebook. Tunaweza tukatumia mitandao hii kwa ajili ya kuwafundisha watu wengi sana, na nataka niwaambie kwamba tunaenda kuingia katika territory za Kiislamu. Wakati ambapo korona hii inapomalizika tu hivi, tunaingia mji wa Moyale. Kumaliza Moyale tunaingia Mandera, tunaingia Wajir, na mimi nakuhakikishia kivyo vyote, hata usije ukaniambia nisiende, maana nitaenda tu. Kuniambia nisiende itakuwa ni muda wako unapoteza. Kitu ambao unafaa kufanya ni kuniunga mkono niweze kwenda. Wakati mmoja Paulo aliweza kuambiwa ya kwamba kuna nabii ambaye alionyesha ya kwamba Paulo atafungwa mikono na atapigwa. Paulo akaambiwa na kanisa usiende, akasema kwa nini kunifuja moyo? Kwa nini kunifuja moyo? Maana mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu Kristo. Pia mimi Dasha niko tayari kufa kwa ajili ya ujumbe huu. Niko tayari kuuawa kwa ajili ya Injili ya Kristo. Na kama wewe hauko tayari kufa kwa ajili ya Injili, nataka nikwambie bado utakufa tu. Hata watu ambao wanakufa kwa korona hawajahubiri, hawajauawa kwa sababu wamehubiri Isiolo, hawajakufa kwa sababu wamehubiri Mandera, wamepatwa tu na ugonjwa na wakafa. Kwa hivyo usije ukaogopa, Mungu yuko pamoja nasi kwenye kazi hii. Nataka nikwambie, usije ukaone ya kwamba kana kwamba mimi nimetaka pesa ili niweze kutajirika. Kama ni pesa nataka, nakwambia mimi nikaingia katika Uislamu, pesa nitazipata. Saa hii nikasema nifungue kanisa, alafu nitumie Biblia kwa ajili ya kutafuta pesa, nitazipata ndugu yangu. Kwa hivyo usije ukafikiria saa hii hapa mimi nitakuja kutafuta pesa kwa njia hii, haiwezekani. Nataka ile pesa mtakayetoa tuweze kukoboa nyumba, tuweze kutafuta vifaa, na nataka nikwambie hata nyinyi mtafurahia kazi ambayo itafanyika. Jiunge nasi, tumeweka linki kwa Facebook, tumeweka linki kwa YouTube. Nataka nikwambie jiungeni kwa ile darasa, tuweze kuungana pamoja, tujaribu na namna tutakayofanya, tuwafundishe watu wengi, watu wengi waweze kutoka kwa ajili ya kuhubiri habari hizi. Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Nataka niweze kuwaombea. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu, tunashukuru kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu na unatupenda upeo, na hakuna jambo ambaye linafanyika chini ya jua ambaye hauna habari. Sasa Bwana, tunakuomba jambo moja, ya kwamba utupe uwezo unaotoka mbinguni, Roho wako Mtakatifu ambaye uliweza kuwanyunyizia mitume, Mungu wa mbingu uweze kukutunyunyizia pia nasi kwa ajili ya kumaliza kazi katika mwisho wa kufunga historia ya ulimwengu huu. Bariki wasikilizaji hawa ambao wamefuatilia somo hili na wameweza kuelewa ya kwamba tuna kazi na tuna kibarua ambaye tunahitajika kufanya. Maana hakuna malaika watakaye toka mbinguni wachukue microphone ili waanze kuhubiri, bali sisi ambao umetukoboa kwa damu ya dhamani ya mwana wako sisi ndio utakayetutumia. Unasema ya kwamba tusifikiri vile tutakavyosema, bali wewe mwenyewe ndio utakayetumia midomo yetu kwa ajili ya kusema. Naomba Bwana uweze kutuondolea uoga, wale ambao wana uoga, wale ambao ni wabishi, wale ambao Bwana hata hawaelewani, Bwana uweze kuwabadilisha, waweze kuelewa ya kwamba tuko katika sehemu ambazo inahitaji msaada wao, ili kazi yako iweze kwenda katika njia inayofaa. Bariki kila mmoja, tuondolee maradhi ambayo inasumbua ulimwengu, ili tuweze kupata nafasi ya kuenda. Tunaomba utuongezee nguvu ambayo inatoka mbinguni kwa muda mchache ambao umebaki, ili tuweze kuingia katika ngome hizi ambao mwovu shetani ametawala. Bariki familia zetu, bariki nyumba zetu, wale wagonjwa Bwana watembelee waponye, wale hawana amani Bwana uweze kuwapa amani yako. Jina lako liweze kutukuzwa milele zote, maana tumeomba tukijua umetujibu, maana tumepitia jina lililo safi la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba. Amen.